Asante sana Mheshimiwa Mandago, Senator, Bishop wetu, gavana wetu Chelilim, Gavana Mutai, Engineer Sudi, Mheshimiwa Bitok, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ngeno, Mheshimiwa wote Wanaina, Lelmengich, washirika wote wa kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Senator Allan Kiprotich Chesang, senator kutoka kule Trans Nzoia. Na nimejiunga hapa leo na nyinyi kwa sababu ya kazi ya kanisa. Mimi ni mtoto wa Reverend. Na baba yangu akienda aliniambia niendeleshe kazi ya kanisa. Kwa sababu mimi sio mhubiri, kazi ya kanisa ni maneno kama hii ya kujenga nini? Makanisa na tusukume neno la Mungu mbele. Ya pili, mimi pia nilisomea hapa Moi University main campus. Na Mheshimiwa Bitok alikuwa lecturer wangu for 4 years. Nikamaliza degree, nikaenda kufanya masters kwa School of Engineering ya shule ya Engineer Oscar Sudi. Sasa Oscar Sudi atawaambia ukweli, nilimaliza na akanipa certificate. And it is very interesting kwa sababu wanasemanga what you do today will determine your tomorrow. Mimi ndio nijuana na Mheshimiwa Sudi, iko mtu alimwibia simu na akakuja campus akaniuzia. Wakati mimi nikafungua, ilikuwa ile simu mzee ya kitambo ya Nokia kama hii yake mpya sasa hii, lakini ilikuwa ile ya kitambo. Kufungua kuangalia contacts, nikaona hii simu ni ya Mheshimiwa nani? Sudi. Na nikamtafuta jamaa mwenye alikuwa anajuana naye na nikamwambia sasa niko na simu nimeuziwa, lakini ni kama ni ya Mheshimiwa nani? Sudi. Sasa ndio akaniconnect, nikapelekea Mheshimiwa Sudi simu yake. Na unaona kulelewa na pasta ni mzuri, unakuwa kijana ambaye ni mwaminifu. So nikamrudishia Sudi simu, na kutoka siku hiyo tukajuana. Na ndio maana baada ya kumaliza university kule Moi University akanipea shule yake bure, nikafanya masters, na ndio maana niko hapa leo. So nasema asante sana. Ya pili, ningependa kushukuru kamati. Na umeona ndugu yetu akiwa chairman hapa, mambo yake yanajulikana, inaonekana. Na nimefurahia sana leo kwa sababu chairman sasa, mimi hiyo tai nyekundu nilikuwa nimechukia sana kwa sababu ya ile serikali nyingine. Lakini nimeona kamati imekuja hapa wote na suti ya suti mzuri, lakini tai nini? Red. So ni kama ile mambo yangu ya tai ya red itakwisha kuanzia leo, nitachanganya nikivaa ile yellow nini naweza ongeza ile red. Sasa mambo imemaliza. So ya mwisho, sina maneno mengi ya kusema. Mimi nimealikwa hapa na watu wengi. Nilikuwa seneti, Mheshimiwa Mandago akaniambia kuna harambee hapa. Mheshimiwa Sudi alinipigia pia. Mheshimiwa nani mwingine aliniambia. Hiyo ndio maana niko hapa. Nilikuwa na function kwa kule nyumbani kanisa ya Catholic leo asubuhi, lakini nikasema lazima nifike hapa ndio nirudi pia nikimbie, niko na function nyingine nyumbani Trans Nzoia. So nimekuja hapa kuendelesha kazi ya Mungu na pia kusema ya kwamba nikumbushe tu watu ya kwamba mimi ndio chairman wa ile vile Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni chairman ya budget, mimi ndio chairman ya ICT. Ile ma ICT yote 1450 ICT hubs in our 1450 wards. Tuko kwa hiyo kamati ya kusaidia. Mimi niko mstari wa mbele kuhakikisha our youths wapate hizi ICT hubs na wapate digital skills, kwa sababu kazi vile mmesikia Mheshimiwa Bitok amesema, kazi saizi hapa saizi imekuwa ngumu kupata kazi na watoto wetu wanaumia. So tuko kwa ile plan ya Mheshimiwa William Ruto ya vijana wetu have alternative jobs ya kupata digital skills ili waweze kupata pesa ili tusongeshe hii Kenya mbele. So Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mimi nataka niseme sasa hii mambo ya budget isifikie tu hapa Eldoret peke yake. Nitakualika, iko maneno mingi huko Trans Nzoia, na huko Trans Nzoia niko na kazi ngumu sana. Mheshimiwa Sudi na Ngeno atakwambia lazima ukuwe mwanaume ndio ung'ang'ane na hiyo kaunti. Sitasema zaidi ya hapo, lakini Mwenyezi Mungu awabariki na naomba, kwa sababu niko na function nyingine Kitale, ningeomba labda Mheshimiwa Mandago nipeane mchango yangu kidogo, alafu niombe mniruhusu nikimbie pale nyumbani. So asante sana Mheshimiwa Mandago, niko na elfu. Mungu awabariki sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Na ile nilisahau kusema Mheshimiwa Mandago, hapa mimi najua sana, kwa sababu wakati nilikuwa campus nilizunguka hapa annex sana, wakati huo nilikuwa natafuta bibi, lakini sasa kutafuta bibi yule amesoma kwanza law, wanachunguza mambo mingi sana, lakini nikakutana nayo, nikang'ana mahali ingine, mahali wasome sheria. So Mungu awabariki, asanteni sana.
Ungeongeza volume ya Kiingereza. Asante sana. Asante sana Senator Allan Chesang. Pia mpokee salamu za Senator Professor Tom Ojienda. Yeye anakuwa mwalimu hapa Law School na saa ile yuko ananiambia huwa anashiriki kanisa hapa, amenituma pia na mchango wake. Pia mpokee salamu za Senator Kisang, Senator wa Elgeyo Marakwet. Hajaweza kufika lakini pia amenituma na mchango wake. Na mwisho ni wasihi, kwa sababu tukiwapata nafasi kama hii lazima pia tuwaambie moja kwa niaba ya serikali. Mimi katika bunge, Mheshimiwa Rais amenipa nafasi ni hudumu kama mwenyekiti ya kamati ya afya. Na ile mimi nataka kuwaomba leo tukiwa hapa kanisani. Tunajua mambo ya afya na gharama ya matibabu Kenya hii imekuwa ghali sana. Na karibu kila familia, kila kijiji hatuwezi kosa kuwa na harambee ya kuchangia mambo ya matibabu. Kwa sababu ya hiyo, serikali imeweka mpango kamili ya kuhakikisha kila Mkenya kwa gharama ya chini anaweza pata huduma ya afya kwa hospitali kuanzia kiwango ya level 1 mpaka level 6. Ile tunawaomba kama wananchi ni muungane na sisi na serikali na kukubali hiyo ada ya 2.5, 2.75% tutoe kwa mshahara tugharamie mambo ya matibabu. Kwanza tutakuwa tumekusaidia wewe kama mfanyikazi ama mtu mwenye analipa. Kwa nini?